Asking you a question today.
Ninakuuliza swali siku ya leo.
This day of celebration of life.
Leo ambao tunasherehekea uhai.
Are you alive really?
Je, kweli wewe uko hai?
Are you alive really?
Je, kweli wewe uko hai?
To be alive is not what you think.
Kuwa hai sio kile unachowaza.
It's not walking on the street.
Sio wewe kutembea barabarani.
It's not driving a car.
Sio wewe kuendesha gari.
It's not working in a bank.
Wala sio kufanya kazi benki.
It's not having children.
Sio kuwa na watoto.
It's not eating good food.
Sio kula chakula kizuri.
To be alive means the sin is dead in your life.
Kuwa hai inamaanisha ni kwamba dhambi imekufa kwenye maisha yako.
Power of sin is broken in your life.
Nguvu ya dhambi imevunjika kwenye maisha yako.
You don't imagine vain things anymore.
Wewe hauwazi mambo ya kiovu tena.
You are jumping everywhere.
Unarukaruka kila mahali.
You think you are alive.
Unafikiri kwamba uko hai.
You are not alive.
Hauko hai.
You can't be alive until you die.
Hauwezi kuwa hai mpaka utakapokufa.
You must die to sin.
Lazima ufe katika dhambi.
You must die to jealousy.
Lazima ufe katika kuona wivu.
You must die to unforgiveness.
Lazima ufe katika roho ya kutokusamehe.
You must die to all negativities.
Lazima ufe katika mambo yote mabaya.
You must die to the system of this world because you are not of this world.
Lazima ufe katika mfumo wa dunia hii. Kwa sababu wewe sio wa ulimwengu.
If you say you want to celebrate life of Christ,
Kama unasema unataka kusherehekea uhai wa Kristo,
you are saying the same thing, I'm celebrating my own life.
unasema kitu hicho kwamba na mimi nausherehekea uhai wangu.
Because of life of Christ, you have life.
Kwa sababu ya uhai wa Kristo na wewe una uhai.
But before Jesus had the life, he died first.
Lakini kabla Yesu kuwa na uhai, alikufa kwanza.
So you have to die.
Kwa hiyo lazima ufe.
Don't think they don't know.
Usifikiri kwamba hawajui.
Don't think you have escaped.
Usifikiri kwamba umekwepa.
The Bible says somewhere,
Biblia inasema sehemu fulani, anasema endelea.
say continue. Your sin will surely find you out.
Dhambi yako kuna siku itakuumbua.
It will find you out.
Itakuumbua.
I want you to understand today that God wants us to have life.
Nataka uelewe leo kwamba Mungu anataka tuwe na uhai.
And that is why he sent Jesus Christ.
Ndio maana akamtuma Yesu Kristo.